Jumatano ya Majivu, ibada katika kanisa la Dayosisi Kuu ya Nyeri. Huu ndio mwanzo wa kipindi cha Kwaresma katika kanisa Katoliki. Askofu mkuu wa kanisa hili Anthony Muheria alitumia fursa hii kuwataka viongozi na Wakenya kwa ujumla kubadili mienendo yao ambayo imewapofua macho.
We are called to reject the things, the vile things, the negative things, the pitful things, the hatred that we are pitted against one another, the vengeance. We are called to fast in our tongue, in the words we are speaking, the terrible words of insult, the words of sneering at one another, the words of disrespectfulness.
Muheria anasema kipindi hiki kinafaa kuwapa watu wote nafasi ya kutubu madhambi na kuwasamehe waliokosana kwa jambo moja au lingine.
You as a person who is a business person, you as a person who is a politician, a leader, whatever position, a minister, president, whatever position you are, change your ways and throw away from your ways those vile things which still hold us back. That within us, we are still, as in Swahili says, wanafiki. We are still hypocrites. It's a time to correct, realign. This wanafiki, this hypocrisy is where the bicycle is bent.
Kuhusu swala la kupanda kwa gharama ya maisha, Muheria ameitaka serikali kufanya juhudi zinazomsaidia mwananchi sasa na wala sio mpango wa kumfaidi kesho.
Not a generic cost of living discussion. What am I doing to make that food that has been collected reach the person out there in Maralal, out there in Marsabit, out there in Turkana today?
Kamau Mwangi, K24, kutoka kanisa la Consolata, kaunti ya Nyeri.